Kwa Kazumari. Unajua juzi hapa alitoka kuzungumza mwenyekiti wa bodi ya Simba. Sawa.
Salim Abdalla Muhene.
Muhene, try again. Akasema season hii Simba wataka kuchukua vikombe vyote. Na wanaanzia kwenye
Mpaka cha Mapinduzi.
Yes.
Kila kitu.
Kila kitu, anasema kila kitu.
Kuchukua kikombe cha Mapinduzi hapa Tanzania ni dalili mbaya ujue.
Sasa Wao wanataka kubeba kila kitu.
Hayo ya kwako sasa.
Ina maana including ngao. Sio? Na ndio maana nataka kumkataa kamanda kwamba sioni kama kulikuwa na room ya kufanya experiment kwa kocha. Na
Unayumba. Hiyo wewe ita Kilumanga.
Hiyo ni kuweka rekodi sawa.
Kuweka rekodi sawa. Wewe ita Kilumanga.
Mimi nilidhani hiyo inabaki kwenye medali tu.
Nakuita kama mtaani Side Boy basi. Side Boy.
Sawa, lete majibu.
Side Mnyamwezi.
Mgunduzi.
Sawa.
Sawa. Sasa
Rudia swali lako.
Swali langu lilikuwa ni kwa maana kwamba of course, kwa sababu hapo ulikuwa unaongea nje ya mic.
Sijalisahau, lakini kwa faida ya watu wengine. Naam.
Nikataka kuelewa zaidi hasa kwa nini unampinga mzee wa Jambia kwa maana kwamba kile ambacho alichosema pengine anadhani fitness ya Kibu Dennis iko juu, pengine angeweza kuanza.
Kwanza kabisa mimi na mzee wa Jambia hatupingani. Sehemu pekee ambako itikadi zetu zimetofautiana ni kule kwa nani, kwa nani King Charles, ambako yeye anaishi London, mimi naishi Manchester.
Manchester.
Kwingine kote itikadi zetu zinaendana sana.
Huko msiseme huko.
Kwa kumbe na kwa hiyo huyu nao mzee wa mkia.
Jana watu wametoka na nani kuhusu kaputi.
Kimataifa tutakuja na hizo story.
Of course mimi ambako kidogo nilikuwa na kwenda tofauti ki opinion na Oruma ni pale ambapo nilikuwa na aliposema kwamba kashangaa kwa nini Miquissone ameanza kwenye nafasi ya Kibu.
Acheni mambo yenu basi.
Kwangu mimi kwa nilivyoiona, kwa sababu of course hakuna yoyote hapa aliwasiliana na kocha ambaye anajua, we can only second guess, tutakisia kwa nini amefanya kitu fulani, sawa, kwamba atamwanzisha Kibu kwa sababu yuko fiti.
Miquissone.
Mimi nadhani amemwanzisha Miquissone kwa sababu kuna kitu alikuwa anahitaji kwenye ile mechi ambacho Miquissone anacho, individualism, individual brilliance, kwamba hii ni mechi ngumu ambayo sometimes combinations zinaweza zisifanikiwe. So mtu kama Miquissone anaweza akawa na individual brilliance ambayo inaweza ikaipa timu faida. So perhaps aliamua kwa sababu hiyo, lakini pia mechi ya Ngao is an extension of pre-season. Ni mechi ya kimashindano ndio, lakini si mashindano serious kama yale mashindano ambayo yana kipaumbele. Kwa hiyo kocha anaweza aka experiment, na ndio maana tunaona hata kwa mfano zamani kabla substitution hazijawa tano kwenye Community Shield England subs zilikuwa zinafika nadhani tano au wakati mwingine hata sita, kwa sababu ya nature ya ile competition kwamba ni mechi ya kiushindani lakini ambayo iko relaxed. Na ndio maana hata zamani kwa mfano Ulaya kule kwenye ngao watu walikuwa wanatoka bila bila, wote wanapewa kombe kwa sababu sio mashindano as such. Kwa hiyo kocha maybe aliamua kutafuta individual brilliance ya Miquissone, or maybe aliamua kumpa Miquissone dakika kwa sababu alichelewa kujiunga na timu na ni yeye ambaye anahitaji dakika kwenye game za namna hii kuliko ilivyo kwa enzi ya kina Kibu.
Nafasi. Sawa.
Na mimi nafikiri nataka niongeze kwa Jeff hapo amezungumza. Of course amezungumza vizuri. Na kama kweli mwalimu alikuwa anataka individual brilliance kutoka kwa, yani uwezo binafsi kutoka kwa wachezaji na hasa Miquissone, huwezi kuupata vizuri uwezo binafsi wa mchezaji kama hayuko
Miquissone.
Hayuko fit.
fit, 100% fit.
Mko sawa.
Na tuliona Miquissone mechi ya kwanza hapa ya maonyesho ile ya Simba Day aliingia, lakini bado alihangaika, sio, hakuwa yule. Tuliona mechi alivyoingia ya Singida alihangaika. Sasa anakupaje huyu ule uwezo binafsi kwa sababu gani? Of course hakuna mchezaji ambaye, I mean, hakuna mtu ambaye hajui uwezo wa Miquissone anapokuwa yuko nondo,
Iko fiti.
No.
yuko nondo. Akishakuwa yuko nondo, Miquissone hazuiliki kama beki beki wetu wa kawaida kawaida. Ni mtu mbaya kweli kweli. Lakini mimi naweza kumuelewa Jeff pia kwamba wakati mwingine mwalimu anaweza kusema anyway, si ni ngao tu. Kuna shida gani? Mwache acheze. Lakini akifanya hivyo anakuwa anajikosea yeye mwenyewe. Kwa sababu gani unajua?
Unaweza kumgharimu.
Alafu ukimaliza kuna sababu nyingine sikuitaja kwa nini Miquissone, nimeikumbuka sasa hivi.
No.
Sema kabisa.
Ukimaliza.
Sema kabisa usije ukasahau.
Sema kabisa.
Ama wewe twende,
Itatoka
Amalize kabisa.
wewe malizia.
itatoka.
Sasa
Tunataka isaidie kipindi hapo, unaweza ukaisahau shehe.
Tunataka
unajua
Ikipotea.
Kurudi inakuwa mtihani.
kwani hizi timu nyinyi mnadhani kila siku lineup inatoka kwa kocha?
Wewe mwenzetu kama una habari
Wewe mtu ambie.
Kama una habari nyingine ndio
Mimi sina habari, lakini nawauliza tu kwamba nyinyi mnajua kila siku line up inatoka
ndio inatoka kwa kocha.
Wewe
Ndio.
kwa kocha.
unajua, sisi tunajua ndio.
Ndio, wewe una habari mpya?
Ngoja, wewe si hujui ndio unatuuliza, si ndio?
Wewe unajua habari gani sasa?
Kuna wakati mapendekezo yanatoka kwingine pia.
Wapi?
Wapi?
Akumbe anajua.
Kwa hiyo mzee wa
Wapi?
Tuambie.
Kwa hiyo kumbe wewe unajua.
Jambia
Huyu itakuwa na habari hapa.
Ana habari.
Wewe.
Wewe utakuwa na taarifa.
Kumbe unajua kumekaa kimya bwana.
Tusaidie.
Sawa.
Lakini nchi watu wana siri sana.
Hapo anakaa nayo sisi ndugu zako.
Nafikiri Jemedari jibu kwa Kirumanga cha kuongezea kwa Jemedari jibu, si ndio?
Ndio anamalizia.
Namalizia.
Ah, okay.
Kwamba kitu cha pili, mwalimu akisema bwana hii ni ngao, si ndio?
Mm.
Nafikiri anakuwa anajikosea yeye mwenyewe. Tena anajiweka kwenye riski kubwa kwa aina ya mpira wetu.
Mm. Yeah.
Yeah.
Na kwa sababu ukimsikiliza Jeff hapa, yeye anaegemea kwenye mpira ambao umeendelea. Ulaya wanafanya hivi, inakuwa hivi, inakuwa hivi.
Mm.
Lakini sisi na Ulaya tunafanya mambo mengi. Tunapokuja kwenye mpira wetu sisi, tuna mambo yetu tofauti.
Mm. Tuna mpira wetu kivyetu vyetu.
Sisi tunaweza kwenda kujishindia zetu Mapinduzi tukafanya paredi.
Yeah.
Ushanielewa? Na habari na mtu asituambie. Na hapa tayari watu walikuwa tayari hata kukanyaga maua ya airport kwa sababu ya ngao, unajua.
Yes, kabisa.
Ushanielewa? Na wakimaliza msimu wakichukua kikombe cha ligi, wakichukua na FA wanakuambia tuna treble.
Mm.
Ndio mpira wetu.
Ndio mpira wetu kivyetu vyetu,
Ndio mpira wetu lazima. Lakini wewe unacheka kwa nini? Unaona hii sio treble. Unaona? Lakini mtu atakwambia bwana sisi tuna treble na humwambii kitu.
Na unamwambia haja kuelewa.
Kwa hiyo unapotaka wewe uichukulie kama hii ni ngao peke yake, wewe unajipa hatari mwenyewe. Kwa
Sorry Jeff. Nataka niongeze hapo kwa Kazumari. Unajua juzi hapa alitoka kuzungumza mwenyekiti wa bodi ya Simba.
Mm.
Sawa.
Salim Abdalla Muhene.
Muhene try again. Akasema season hii Simba wataka kuchukua vikombe vyote. Na wanaanzia kwenye
mpaka cha Mapinduzi.
Yes.
Kila kitu.
Kila kitu, anasema kila kitu.
Kuchukua kikombe cha Mapinduzi hapa Tanzania ni dalili mbaya ujue.
Sasa wao wanataka kubeba kila kitu.
Hayo ya kwako sasa.
Ina maana including ngao. Sio? Na ndio maana nataka kumkataa kamanda kwamba sioni kama kulikuwa na room ya kufanya experiment kwa kocha.
Mm.
Na jana hapa kwenye game plan nilizungumza kwamba kati ya hizi timu mbili.
Mm.
Kwa hiyo twende na sababu ya mwisho nilotoa hiyo.
Ya kwanza, mimi nafikiri ya kwanza ina make more sense.
Ya kwanza ile?
Ya individual brilliance. Unajua Hiyo haipo.
Hii ya mwisho haitaki kabisa.
Sio sitaki tu, haipo. Unajua kwenye mpira uko hivi, unajua mara nyingine kwa sababu huyu mtu ana uwezo. Unajua mpira kila mtu ana uwezo. Alafu tumefanya naye mazoezi muda mfupi. Unaweza, na mpira ni mchezo wa matukio.
Yeah.
Sawa. Na mchezaji mkubwa anaonekana kwenye matukio makubwa. Huyu ni mchezaji mkubwa. Unaweza ukaenda kiwanjani pale akakufanyia tukio moja kubwa tu likakupa matokeo. And sometimes pia mwalimu anaweza akarely kwa Chama kwa kuamini kwamba huyu huwa anafanya matukio.
Yeah.
Sawa. Kwanza kufanyia tukio hapa kiwanjani, tukio linaweza likawaje? Anaweza akapiga pasi moja tu ya mwisho, shughuli ikaisha. Miquissone anaweza akamfenti mtu mmoja, akapiga cross Boko akaweka. Na ndio maana ameanza Boko. Pia unajua kwamba Boko can hold wachezaji.
Mm.
Akiwepo Boko pale, mabeki wawili watatu hawezi kutoka. Lakini ukiwepo mtu nje unasema bwana, jamani tunaanza na Boko tena. Unanielewa?
Lakini sasa Kazumari, kwenye hiyo unaosema
Kwa sababu kila mwalimu kuna kitu anakifikiria. Sasa kwenda kufeli pale kiwanjani ni kitu kingine.
Ni issue nyingine.
kwenye hiyo unaosema sawa, kwenye zile moment nne za game,
Na Jeff.
Mm.
Max wanakupa moment moja. Yaani kwamba when wakiwa na mpira mguuni they are fantastic. Sawa. Lakini moment kiwanjani si tunasema kwamba ziko nne.
Ndio.
Sio?
Possession, non-possession, transition in attack, transition in defense.
Transition in defense. Umeelewa?
Mm.
Ina maana kwenye hizo moment ambazo zinabaki kwa level ya fitness ambayo hawa wako nayo, maana hawezi kukupa kitu na kwa aina mechi ile.
Na nakuelewa.